Na yeye haijui, sauti ya mgeni haijui, yaani yeye yuko hapo anavurugwa tu. Haleluya! Ukijua haya mambo mawili utakuwa na amani na furaha kwenye maisha yako. Hata ndani ya ndoa utakuwa na amani, kwa sababu utajua, umejua sauti za nini, za wageni, na sauti ya Mungu umeijua. Haleluya.
Amen.
Ayubu akaongea kitu kimoja, wale waliokuwa wanamdhihaki Ayubu. Lakini leo najua kwamba wale walikuwa wanamdhihaki Ayubu kwamba Ayubu ajione duni kama hana Mungu. Akamwambia Ayubu hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ayubu alikuwa hamjui Mungu. Haleluya. Lakini ili andiko linaweza likatusaidia sisi. Ayubu alikuwa anamjua Mungu. Na yale mapito aliyokuwa anapitia Ayubu, alikuwa anajua kabisa yametoka kwa Baba. Na Baba anasema, shetani, nenda kanijaribie mtumishi wangu Ayubu umuone alivyo. Maana mimi najivunia Ayubu. Haleluya. Ndio maana hata mwanamke wa Ayubu anapoenda kumdhihaki Ayubu naye kumwambia wewe nawe, hey, wewe saa zote mateso mateso mpaka lini? Ayubu akamwambia mke wangu, tupate mema tu, mabaya yaende wapi? Haleluya. Kwa nini Ayubu alikuwa hamjui Mungu hapo? Angekuwa amjui angekubaliana na mke wake. Yani hapa kwa kweli hapa.